Tangu nikujue Yesu.
Hauna haja hata kama wataenda motoni. Mimi kinachonishtua, kinachofanya nitetemeke ni kama wataenda motoni. Hicho ndio kinanisumbua sana.
We should worry about if they will go to hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Are we together, servants of God?
So wamama mkiwa hapa, wacha wasiwasi. Wewe pia unatumwa. Kuna sehemu Mungu atakuweka.
So if we are here and we are women, don't get worried. There's also a place that God will use you.
Bwana amepeana karama,
God has given this.
amepeana huduma kwa wamama, huduma kadhaa.
God has given ministries and ladies, several ministries.
Mama anaweza kuwa mwalimu.
A woman can be a teacher.
Mama anaweza kuwa nabii na mwinjilisti.
She can be a prophetess or an evangelist.
Lakini sehemu ya uchungaji na apostle
But in pastoring and apostle
ama askofu, maandiko haijawahi niambia hiyo sehemu.
or bishop, the scripture has never told us a woman should be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni maandiko tu.
These are the scriptures.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Are we together, servants of God?
Mama anaweza kuwa mwalimu.
A lady can be a teacher.
Mama anaweza kuwa mwinjilisti.
She can be an evangelist.
Mama anaweza kuwa nabii.
She can be a prophetess.
Lakini mchungaji, sehemu ya uchungaji mama ameandikiwa sehemu inaitwa kusaidia.
But a pastor, in the pastoring, a lady is commissioned to help.
Msaidizi wa mchungaji.
She's a helper of the pastor.
Yaani mchungaji anayehubiri, huyu mama yuko pale kumsaidia. Semi kwamba sasa sio wa nyumba moja. Sio kwamba wewe kwa sababu huyu ni nyumba moja, yeye anasaidia mchungaji kwenye kazi ambazo Bwana atamwelekeza kumfanyia mchungaji.
I'm talking about one house, that the couple, that if a husband is the pastor now, the woman has to help him to accomplish the work sent by God.
Kwa Biblia inasema askofu anafaa awe
Mme wa mke mmoja.
mume.
Wa mke mmoja.
Hamna askofu ambaye anastahili awe mwanamke wa mume mmoja.
Biblia inasema mme.
Biblia inasema mume wa mke mmoja.
Bible says husband, one wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Hallelujah, servants of God.
Na mtumishi anauliza swali. Anajua tu chenye kinasumbua hapo ni naelewa watumishi wa Mungu, kinachosumbua ni Roho alishuka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Roho anaposhuka hashuki kuharibu maandiko ama oda ya maandiko.
When the Spirit comes, it does not come to destroy the scriptures or the order of the scripture.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwani nani who inspired people to write the scriptures?
Ni nani aliyewachochea watu kuandika Biblia?
The Holy Spirit.
Ni Roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
So are you telling me that a woman can be a bishop because the Holy Spirit is there?
Unataka kuniambia kwamba basi mwanamke anaweza kuwa askofu kwa sababu Roho iko pale?
Oh. So tunatoa ufute sasa, tafuta namba ufute hilo andiko ambayo inasema askofu awe mume wa mke mmoja. Hilo ufute mtumishi, uondoe hapo. Asante sana, tutakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naelewa hili linasumbua sana, lakini tukitaka vizuri watumishi,
If we want no much,
tuelewe maandiko tu vizuri.
let's understand the scriptures well.
Kuna ofisi ambazo ni za mamlaka, za kimamlaka.
We have those offices that are
That are authoritative.
authoritative offices.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna ofisi ambazo ni za mamlaka.
Amen. We have offices that are authoritative offices.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ofisi ambazo zinahitaji mtu wa kiume asimame pale.
The offices that are need a male person to be in charge.
Utaelewa hayo baadaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunataka tuangalie sehemu sura ya pili ya shule ya wokovu, neema juu ya neema.
We want to check on chapter 2 of the School of Salvation, Grace, Grace to It.
Bwana Yesu asifiwe.
Chapter 2, sura ya pili.
Haleluya.
Hallelujah. Salvation.
Sura ya pili, yani tupo kwenye hizi sura 20 za shule ya wokovu ambazo tutapitia moja kwa nyingine.
We are dealing with these 20 chapters of the School of Salvation that we are dealing with one after the other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Simu, nani amewahi jua simu ni miungu?
Who knows that a phone is an idol?
Nani anaamini simu ni miungu?
Who believes that a phone is an idol?
Ni miungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haina uhai lakini kana kucontrol. Ukikaa lazima dakika 2 hazipiti unakaangalia. Lazima nisitiishe kwa mamlaka. Haleluya. Simu haiwezi kanitawala.
The phone cannot rule over me.
Nimeangalia simu yangu ina sijui missed call kama 20, lakini nina amani tu. Nina amani. Haiwezi kanitawala.
Checked on his phone, he has got 20 minutes, 20 missed calls, but he has got peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sina shida.
Has no problem.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
We're together, servants of God.
Kila kitu nilicho nacho lazima kimtii Mungu.
Each and everything that you have should obey God.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? So tumeongea kuhusu huduma.
We've talked about ministry.
Tunataka tuangalie hii sehemu sasa.
We want now to look at this part.
Anayetusaidia tufanye haya yote. Una huduma ndio, una ofisi ndio.
You have the ministry, that's good. You have the office, it's okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe ni mtume sawa.
You are an apostle, it's okay.
Wewe ni reverend sawa.
You are a reverend, it's okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Si ndio nimesema sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kitu chochote cha kidunia hakiwezi kikawekwa kwangu hapa nikakubali.
Each and everything that belongs to the world cannot be granted unto me, and I accept, I cannot accept.
Kama unaelewa ni cha administration.
If you understand, it's for administration.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Reverend Samuel. Tunaendelea.
Nasema hakuna
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Roho Mtakatifu, neema juu ya neema.
The Holy Spirit. Grace upon grace.
Neema or grace is the working of the Spirit of God
Neema ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu wa Mungu
in us, within us, and through us.
ndani yetu, kupitia kwetu,
Hallelujah.
ndani yetu, kwetu na kupitia kwetu.
Grace.
Neema.
I know you went, okay, in the Bible school, they will tell you that grace is unmerited favor.
Katika vyuo vya Biblia watakwambia kwamba neema ni upendo nisiyostahili.
Unmerited favor.
Upendo nisiyostahili.
When it comes to God,
Inapokuja kwa Mungu,
everything that you have is unmerited.
kila kitu ambacho uko nacho haukustahili kuwa nacho.
Do we say that it is only grace, it is only favor that is unmerited?
Je, tutasema tu kwamba ni upendeleo usiostahili?
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Tutasema tu ni upendo usiostahili?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Pastor Samuel, what is grace according to the theological knowledge?
Neema ni nini kulingana na maarifa ya teolojia?
Unmerited favor, right?
Upendo nisiyostahili, si ndio?
Kwa upande wangu vile mimi naelewa neema,
Of God.
Neema ni nguvu ama ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu wa Mungu.
The working of the Spirit of God.
Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu wa Mungu
It is only by the Spirit of God.
ni kwa Roho tu wa Mungu,
It is not by the flesh.
sio kwa nyama.
Flesh cannot accomplish anything.
Nyama haiwezi ikafanya kitu chochote. Mchungaji Enos yuko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Grace.
Neema.
Hallelujah.
Haleluya.
The power of the Spirit of God.
Ni nguvu za Roho wa Mungu, ni utendaji kazi wa Roho wa Mungu.
The working of the Spirit of God. Now listen.
Sikiza,
Who told you to go and follow Christ?
ni nani alikwambia wewe kumfuata Kristo?
Who told you?
Nani alikwambia?
You are
Shawishi wewe kulikubali neno lililokuwa linahubiriwa.
Eh? Mtu mmoja aliyetumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
Now, who pulled you to God?
Ni nani aliyekuvuta wewe kwa Mungu?
That pastor. It is the Holy Spirit of God.
Ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah. The Holy Spirit of God.
Haleluya. Roho Mtakatifu wa Mungu.
You cannot draw close to God
Hauwezi ukamchongea Mungu
without the power or the empowerment of the Spirit of God.
pasipo wewe kutiwa nguvu na Roho wa Mungu.
So there are two workings of the Spirit of God.
Kwa hivyo kuna utendaji kazi mara mbili wa Roho Mtakatifu.
One,
Ya kwanza,
He convicts you.
anakushawishi,
He works upon your heart
anafanya kazi ndani ya moyo wako
to accept the message of Jesus Christ,
kukubali ujumbe wa Yesu Kristo,
to believe in whatever that is being shared about Jesus Christ.
kuamini kile ambacho kinashirikiwa ama kinashirikishwa kumuhusu Yesu Kristo,
And through that obedience,
na kupitia ule utiifu
you receive the gift of Jesus Christ.
unapokea kipawa cha Yesu Kristo.
The gift of Jesus Christ is salvation.
Kipawa cha Yesu Kristo ni wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Grace.
Neema
It is by the grace of God.
ni kwa neema ya Mungu,
It is not by the arm of the flesh.
sio kwa nguvu za mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
So, the apostles of Jesus Christ,
Kwa hivyo mitume wa Yesu
the apostles of Jesus Christ,
Kristo,
before receiving the Holy Spirit of God,
kabla ya kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu,
they were laying their hands upon the sick and the sick people recovered.
walikuwa wananyosha mikono yao kwa wagonjwa na wagonjwa wanapona, hawako wanapona.
Hallelujah.
Haleluya.
They were laying their hands upon the sick and they recovered.
Walikuwa wananyosha mikono yao kwa wagonjwa na wagonjwa wanapona,
But they had not received the Holy Spirit of God.
lakini walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
They were with Jesus Christ.
Walikuwa na Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And they had known the authority that is in the name of Jesus.
Na walikuwa wametambua mamlaka yaliyoko kwenye jina la Yesu.
You cannot the authority that is in that name.
Kama haujui nguvu ama haujui mamlaka yaliyoko ndani kwenye jina lile.
Hallelujah.
Haleluya.
If you mention it,
Unapolitaja,
you'll be mentioning it in vain.
umekuwa unalitaja kwa imani, umekuwa unalitaja katika ubatili.
In vain. Hallelujah.
Haleluya.
You mention it while laying your hand upon the sick,
Unalitaja kama umenyosha mkono wako kwa mgonjwa
but you do not know the authority that is in that name.
na haujui mamlaka iliyoko katika jina lile, huyo mgonjwa hawezi pona.
That sick person will not recover. Are you getting the point? Nani amewahi ombea mgonjwa akakosa kupona? Tuwe tu waaminifu.
How many of you have ever prayed for the sick and they did not heal? Let's be faithful.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niulize kwa Kiswahili.
Should I ask this in Swahili?
Mtumishi, unajua kutumia bunduki?
Do you know how to use the gun?
Wakikufa kwa hivyo, Inakusaidia? Wakikupa bunduki itakusaidia? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumeelewana watumishi wa Mungu? Hallelujah.
Hallelujah.
Mzee wakikupa bunduki au bastola kwamba utajilinda nayo, tembea uende. Ehe. Itakusaidia? Haujui kuitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndio sababu tumekuwa tunaombea watu na hawaponi. We've been praying for people and they don't get healed because we do not know the authority that is in that name.
Na tumeombea watu na hawaponi kwa sababu hatujui mamlaka iliyoko kwenye jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But these apostles knew the authority that was in the name of Jesus.
Lakini hawa mitume walijua mamlaka iliyopo kwenye jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Together, servants of God.
So you need to know and understand the authority that is in the name of Jesus Christ.
Unastahili kuelewa na kujua mamlaka iliyopo kwenye jina la Yesu.
And you cannot know that if you have never had a personal experience with him.
Na hauwezi ukajua hilo kama haujawahi kutana naye kibinafsi.
The Bible says, Paul the apostle of Christ.
Biblia inasema
Eh? Paul.
Paulo mtume wa Kristo.
Paul, the apostle of Christ.
Paulo mtume wa Kristo.
And a few weeks ago, he was Saul.
Na majuma yaliyopita alikuwa Sauli.
And I believe when he went to Galatia,
Na natumai alipokwenda kule Galatia,
the Galatians were like, is this the same Saul? No, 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 no.
walikuwa wanamuuliza kwamba huyu ni yule yule Sauli, siwezi nikamsikiza.
I'm not listening to him.
Tangu nikujue Yesu,